Karibu tena ndani ya NIZA HR TV, na siku ya leo nataka nizungumzie jinsi ya kuondoa tatizo la kukosa usingizi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea, na kusihi kumbuka usubscribe, like, comment kisha share ili ya kwamba wengi waweze kufaidika zaidi. Na unaweza pia ukaungana nasi kupitia darasa la Tiba Asili NIZA kwa WhatsApp ambapo ni namba 0788 700 445, 0788 700 445. Lakini vile vile unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa Instagram NIZA Home Remedies, na vile vile ukurasa wetu wa Facebook Tiba Asili NIZA, utaweza kupata mafunzo yetu mengi. Na unaweza pia ukaangalia video zetu nyingine ambazo tumeziweka mahali hapa, jinsi ya kutibu maumivu ya kichwa bila kumeza dawa, jinsi ya kutibu tonsils, kwikwi na magonjwa kadha wa kadha. Naomba niende darasani moja kwa moja kama nilivyosema kwamba leo tunaangalia jinsi ya kuondoa tatizo la kukosa usingizi. Kama kawaida tunatumia maungo yetu kuondoa tatizo hilo. Kwa hiyo hamna haja ya dawa ya aina yoyote. Kama unavyoona hiki ni kidole kidogo, kidole cha mwisho, na unaposhuka chini hapa utakutana na maungio, na hapa ndipo tunapoweza kupata tiba yetu ya usingizi. Kwa hiyo kama unapokosa usingizi utagusa hapa namna hii na utaingiza hewa ndani. Unapoingiza hewa ndani, iingize kwa nguvu ikiwa nyingi, na unaitoa taratibu kwa muda wa dakika 1 hadi 2, na hatimaye utapata usingizi. Kwa utafanya namna hii. Baada ya dakika 1 au 2 utaanza kuhisi hali ya usingizi na utalala vizuri sana. Zoezi la pili ni namna hii, unaweka vidole vyako viwili namna hii. Baada ya kuweka vidole vyako viwili namna hii, chini yake ambapo ni hapa unashika namna hii, na penyewe ni kwa dakika 1 au 2. Hakikisha kwamba unaingiza hewa ndani kwa wingi na unaitoa taratibu. Dakika 1 au 2, hatimaye utaanza kuhisi ukipata usingizi. Lakini alama ya pili ni hapa kwenye paji la uso. Alama ya tatu hii ni hapa kwenye paji la uso, ambapo utashika namna hii, au unaweza ukashika namna hii, au ukashika namna hii, unaweza ukashika namna hii. Na kama kawaida hakikisha kwamba unapoingiza hewa ndani iingize kwa wingi na uitoe taratibu. Ni zoezi la dakika 1 au dakika 2, na hatimaye utahisi usingizi. Unaweza ukachagua njia moja au mbili au ukazitumia zote, na nauhakika kabisa kwamba utapata usingizi mzuri na utafurahia usiku wako. Endelea kutembelea NIZA HR TV. Nakumbuka kwamba hii njia ya tatu ina uwezo pia wa kutibu maumivu ya kichwa. Naomba nikukaribishe zaidi na zaidi kuendelea kutembelea akaunti yetu ya NIZA HR TV kwa ajili ya masomo zaidi. Tafadhali share ili ya kwamba wengi waweze kufaidika, lakini kumbuka kusubscribe. Asante sana.